Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni siku kadhaa zimepita tangu taarifa ya kuwa mwaka huu 2023 kuna ujio wa filamu ya maisha ya Michael Jackson ambayo itazungumzia background yake yote akiwa mdogo, kuanza muziki chini ya Jackson 5, umaarufu wake pamoja na ukubwa wa muziki, lakini pia mpaka kifo chake kilichotokea mwaka 2009. Na taarifa hii ilipotiwa kuwa uzalishwaji wa filamu ya Michael Jackson itaanza hivi karibuni chini ya director aitwaye Anton Faki, na kuwa hilo atalifanyia kazi baada ya kuimaliza kazi ama project ya filamu itwayo The Equalizer sehemu ya 3 akiwa na Denzel Washington. Na taarifa mpya za sasa ni kuwa mpwa wa marehemu Michael Jackson mwenye umri wa miaka 26 aitwaye Jaafar Jackson, huyu ni mtoto wa mmoja kati ya makaka wa marehemu Michael Jackson aitwaye Jermaine Jackson, ataplay part kama Michael Jackson, yani kuvaa uhusika wa mjomba wake kwenye hii biopic. Kitu kizuri ni kuwa Jaafar Jackson, mpwa wa Michael Jackson, ni mwimbaji na pia mwandishi wa nyimbo, na alianza kujihusisha na masuala haya ya sanaa ya muziki tangu akiwa na umri miaka 12 na mpaka sasa ana umri miaka 26, lakini official upande wa muziki alianza mwaka 2019. Yeye mwenyewe Jaafar Jackson kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare taarifa hii, yani kuthibitisha kuwa yeye ndo atauvaa husika kwenye biopic ya Michael Jackson, kwa picha hii ambayo inamuonyesha akiwa katika muonekano zile style za mjomba wake, yani marehemu Michael Jackson na atovaji, na kisha kusindikiza na caption isemayo "I'm humbled and honored to bring my uncle Michael's story to life. To all the fans all over the world, I will see you soon." So hii ni taarifa positive na imeonyesha wazi ya kuwa huenda filamu hii ikatayarishwa mapema kabisa kwa mwaka huu 2023, licha kuwa bado haijawekwa wazi ni tarehe ipi filamu hii ya maisha ya Michael Jackson itatoka rasmi, lakini kaa vizuri. Hii hapa ni SnS Management.